Hello, wamegonga mlango na hapa ndipo tunapofungua kwenye movie yetu bora, movie yenye mafunzo, basi movie ambayo itakujengea siku. Hapa tunaanza na dada wa kazi, inaonekana upwiru umemshika. Dada amekaa mlangoni akipiga chabo huku. Inaonekana ndani huku kuna watu ambao wanakiwasha, wanakinukisha. Basi huu dada hapa yani amekosa waku mnajua wenyewe. Humu ndani napo wanatuonesha chumbani ni mke na mme ambao wamekuwa kwenye tendo la ndoa. Basi mke amemwambia ijapokuwa amemaliza, mimi bado sijafika sehemu yoyote. Ila mme anajaribu kumwambia inabidi tuishie hapo kwa sababu mimi nishachoka. Ila mke anamwambia aje wewe utachoka wakati mimi sijafika. Basi mme amemwambia wewe ni mtu wa design gani ambao unaweza ukafanya mapenzi usichoke? Ila mwanamke anazidi kumwambia inabidi ulale basi mimi niweze kufanya sharp sharp ili niweze kukami ile unaijua ile. Basi wamezidi kubishana hapo, inaonekana hii ndoa hapa mwanaume si kijembe kama jinsi mnavyofahamu wanaume wengine. Huyu hatumii mitishamba. Mume amemwambia hili haliwezekani kwa sababu huyu ni muda wa kwanza kwenda kazini. Ni muda wa kwenda kazini na nimeshachelewa kwa hiyo inabidi mambo mengine tuzungumze nikirudi. Mwanamke akamwambia ujue hii sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Mwanamke ameona haitoshi. Huku mwenye kupiga chabo hapo basi dada wa kazi ameona baba mwenye nyumba anakuja. Wametoka nje wakigombeana mke na mume, anamwambia lakini hii unafikiri sahihi kabisa? Eti wewe unafikiri sahihi kivipi tena? Basi hapo wamezidi kugombeana. Mwanadada inaonekana ndani ya ndoa yake haliziki fulani. Mnajua wanaume wa kileo mnakula chips sana, yani vitambi vinakuwa vikubwa sana, alafu kazi kitandani inatushinda. Basi mwanaume amemwambia wewe inaonekana ni mbwa, mbwa ndo haliziki. Mwanamke akamwambia mimi leo unafikia kuniita mbwa? Lini mimi nikawa mbwa? Kwa sababu nikwambia kuwa sijalizika. Bwana basi baba mwenye nyumba amemwambia mimi huku sikuja kufanya kazi ya kuwa nafanya uzinzi kila mara. Nina muda wa kwenda kufanya kazi. Ila huku inaonekana ule mfanyakazi ambaye amekuwa anapiga chabo ameyasikia yote, ameona madam huku analalamikia jambo likubwa sana ambalo yeye mwenyewe huku analitamani. Basi mwanamama amezidi kujisemeza hapa, anasema mimi hii ndoa sitolizia kabisa kukaa na mwanaume ambaye anapiga hata 1 second haifikii, yani akipiga hivi basi amekohoa, yani hii haieleweki kabisa. Basi mfanyakazi ametokea, mama kugeuka akamwona mfanyakazi akaa kama vile amepiga break kwa maneno ambayo amekuwa anazungumza. Mfanyakazi amemwambia madam, mimi nimesikia muda mrefu ukilalamika ukilalamika eti hujatosheka, kwani kuna nini? Madam akamwambia kwani wewe umesikia nini? Ina maana mambo yote ambayo nilikuwa nagomezana mume wangu umeyasikia? Mfanyakazi basi akamwambia mama, mimi usinilaumu. Kwa hiyo mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi na suluhisho la jambo lako. Eti unazungumzaje? Suluhisho? Suluhisho lipi tena hilo? Basi mwanamama amezidi kumtazama na kumwambia mfanyakazi, kwa kuwa mfanyakazi amemwambia mama, wewe na siku hizi unalalamika sana kuwa mume wako kufikishi kileleni, mimi nina suluhisho. Basi mama amezidi kumuuliza uliza na kumwambia basi kama una suluhisho inabidi hiyo suluhisho yako uniambie. Na mimi nilikuwa najifikiri wewe ni bikra, kwani hayo yote umeyajuaje? Umeyajuaje kuwa mtu asipofikishwa kileleni kuna namna ya kulitatua? Basi binti amezidi kutafakari huku akamwambia kuna dawa moja ambayo wanaita msukule msukule. Hiyo dawa yani ukitumia tu kidogo madam, yani nakwambia hizo hamu ambazo mume wako anakuacha nazo, basi wewe ndio utamwacha nazo kitandani. Madam amemwambia hivyo, wewe una uhakika? Unapotizama umri wako wewe umeniambia ni mdogo sana, hujawahi kufikia mambo na hayo mambo umeyafahamu lini? Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tatizo langu litakwisha? Eti madam, mimi ndo nimekuambia na hiyo dawa mimi naifahamu. Basi madam amekuwa kama amechanganyikiwa vile. Basi ameweza kumwambia binti, inabidi hiyo dawa nitumie. Hivi wewe kinachobakia tu hapa ni wewe kukaa tu unanichunguza chunguza, lakini zidi ya hilo wewe inabidi uende ukanitafutie hiyo dawa kwanza. Nenda ukanitafutie hiyo dawa alafu lete niweke tu ndani. Nitakuwa tu naitazama tazama tu. Ila mtazame mtoto mchafu wewe, unajifanya mtoto mdogo kumbe litoto lidogo linajua makubwa. Hebu nenda. Nenda uende ukanunue hiyo dawa uniletee huko. Inaonekana hii familia ndani ya ndoa kuna raha, lakini ikifika kitandani ndipo kuna kuwa hapo shida hapo. Na sisi wanaume unajua tatizo letu tunaposhinda kwenye kazi nyingi huko, Tunakuja migongo haipo sawa, yani basi kufanya kijishughuli kitandani inakuwa ngumu. Bwana mama anasema huyu mfanyakazi huyu balaa hatari sana. Inakuwaje leo mimi naanza kufunzwa kazi na mfanyakazi wangu sasa? Basi mwanamama amefikiria akasema, da, kwa kuwa dawa hiyo nimeshaiagiza, inabidi hapa nitumie akili zingine zingine ili mume wangu aweze kurudia. Mimi siwezi nikakubali kabisa, nimeamka bado upwiru upo. Inabidi niumalize. Basi amechukua simu akampigia mume wake. Baada ya kumpigia mume wake huku basi akapokea. Akasema, mke wangu, kwani kuna nini huko? Mke ameanza kujiliza na kumwambia kuwa kuna tatizo limetokea, mimi na jinsi vibaya, inabidi urudi tu mapema. Inabidi urudi mapema kwa sababu usipokuja basi naweza nikafa, muda ni muda tu. Akamwambia unaweza ukafa? Sawa basi, wewe nisubiri hapo mida tu fulani fulani nakuja na kufikia. Eti wewe tembea, mimi niko vibaya, niko vibaya sana tena usikawi. Basi baada hapo mume ameweza kumwambia narudi. Mfanyakazi basi ameleta ile dawa, akamwambia madam, unaiona hii hapa? Hii unapotumia moja hii lazima wewe na mume wako mcheze, yani zile nyimbo za kule kwetu, si unazijua tena? Hapa lazima talizika. Hebu nikuulize, umeniambia siku ile ulivyokuja hapa kuomba kazi, umeniambia una umri wa miaka ngapi? Eti madam, haijalishi mimi na miaka mingapi, wewe inabidi utumie dawa ambayo nakuletea. Lakini naomba nikumbushe tu kwa sababu unachokifahamu wewe ni kitu cha watu wazima. Lakini wewe nakushangaa mtoto mdogo unajua mambo mazito kama haya. Hebu nipatie tu nende nikaweke huko ndani, basi nitakuwa tu nazitazama tazama. Eti madamu nazitazama. Hebu zichukue hizo dawa, lakini nakuhusia usitumie mbili, maana ukitumia mbili kitawaka huko. Utajipoza na maji huko. Basi mwanamama hapa baada ya kumpigia mume wake simu anamwambia rudia naumwa. Mume wake amekuja. Basi na fanya kazi akakiwasha. Unajua nini oga? Yaani ulivyoondoka madam huku amekuwa akifa akiamka, anakufa anaamka. Yani huyu mtu anakufa anaamka. Basi mume akawahi chumbani huko. Fanya kazi hapa akasema nimeliwasha hapa. Basi mume alivyofika ndani anamwambia kuna nini? Kuna nini? Mbona umenitisha sana na simu zako huko? Basi mwana mama akamwambia hebu chukua hii. Nichukue hii, kwani linafanya nini? Wewe niambie una matatizo gani? Kwa sababu nimetoka kazini unaniambia kuwa una tatizo likubwa. Mwana mama basi imebidi amshikishe ile dawa, amwambie hiyo dawa inabidi utumie akili zingine basi. Mume amemwambia sasa wewe unanipatia hivi vijidude nifanye nini navyo hivi? Basi mwanamama amemwambia wewe inabidi utumie tu moja, tumia tu moja alafu suluhisho utalipata. Mtumie moja. Yani mwanaume kama vile amechanganikiwa. Anasema yani toka toka yangu huko kazini nimekuja nakimbia nafikiri kuwa una tatizo likubwa. Kumbe ni haya ndio ambayo umenietia. Yani mimi sikuelewi. Alivyotumia basi hapo ndipo mwili umeanza kuchangamka basi inabidi waanze kulichanga kama mke na mme basi warudi kwenye mechi kama jinsi ilivyoanza. Mwanzoni imekuwa ni dakika ngapi? Imekuwa ni dakika 45, lakini hivi wanataka waingie dakika 90 za kuenea kwenye mpira, ikibidi waongeze zile mida za kuongeza. Basi wamelichanga huku, mwanadada ikaonekana huku wana ile dawa imetumika kabisa. Ametoka nje akijipepea pepea huku akisema hii mara ya kwanza kwenye ndoa yangu kabisa kupata utamu kama huyu. Yani nimekuwa yani alivyokuwa anazungumza, mfanyakazi ametoka nje akimsikia sikia huku madam akijisifia. Eti kwani madam kimetumika kwani kimetumika kitu gani? Hebu njoo hapa. Hebu naomba nikuulize, wewe umejuaje haya? Umejuaje kuwa hii dawa inatumika? Hebu naomba uniambie. Basi mfanyakazi amechekelea huku akaanza kumwambia madam, oh sijali nitakwambia. Hebu wewe niambie, waache kunichekea chekea. Unafikiri mimi ni wa mtani wako? Basi mfanyakazi ameweza kumueleza akamwambia, unajua nini madam? Siku ile umechukua likizo umeondoka, yani unajua bosi amebaki humu ndani. Basi bosi siku ile amekuwa hali vizuri. Baada ya kutokula vizuri mimi nikajua naumwa. Bosi akawa ananiambia mimi sijinsi vizuri. Siku moja sasa akanambia nimletee maji chumbani huko. Nilivyochukua maji nampelekea chumbani, basi oga akaanza kunishikashika huko, akianza kunigusagusa. Da! Madam kusikia da, unasemaje? Kakugusagusa yani unamaanisha kakushika kabisa eh? Yaani hichi hakieleweki hichi.
Maanake mme wangu amelala na wewe. Eti madam, naomba kwanza unielewe. Sasa wewe umeniambia nikwambie dawa jinsi gani inavyotumika. Baada ya hapo ndo nimempelekea maji akanishikashika, basi tukaanza kufanya kupata utamu. Eti unapata utamu na mume wangu? Eti na hapo basi ulipopata utamu amepiga ile shot ile. Yaani kama vile sekunde 10 hivyo. Baada ya kuona hivyo nikasema da, nakumbuka kuna dawa moja ambayo nimekuwa wakitumia wazee wetu huko, inabidi nende nikamnunulie. Basi nilivyomnunulia hiyo dawa, ugali alivyoinywa hivi, alivyoitafuna hivi, basi amenipiga show mpaka kikaeleweka. Nimechukua taulo ile maji nikaweza kujipapasa papasa ili kwa sababu ilikuwa linawaka moto. Basi madam akasikia, kwa hiyo hayo yote mmefanya na mume wangu na ndipo ulipojua hiyo dawa. Eti kwa ni mimi unanilaumu nini sasa? Mimi si nikupatia dawa. Mimi ameniita, sio kosa hilo ambalo ninalo. Eti hebu njoo hapa, njoo hapa. Hebu sogea huku wewe mchizi wewe. Ya, hapa ndipo movie yetu inapoishia. Tunamuona mwanamama akizidi kumpiga basi mfanyakazi akimwambia kumbe dawa ambayo umenipa ndio iliyokuponesha mume wangu. Basi tukutane nami ni on African Pictures Zone